Mie bananitaka mafie, mi naishi Goma. Nilipenda niulize juu ya corona. Banasema batu kukua fasi moya njo ile malali nezi tupata. Sasa sie Wakongomani ukiishi munyumba na uko na bwana utapenda tu naye msikue fasi moya.
Safi. Kwa maneno mafupi, Dr. Minja analitupa hili swali kwako. Huyu mama wa Kongo anauliza kwamba uko na mume wako mnaishi pamoja, hiyo social distance ambayo tunaambiwa social distance, mjitenge, inawezekana kweli?
Ni swali zuri sana. Kwa kifupi, wanafamilia na wale ambao wanaishi kwenye nyumba moja hawataweza kufanya social distancing. Kwa hiyo ndio maana tukashauri kwamba endapo unaishi na mtu ambaye ana maambukizi, ni muhimu sana yule mwenye maambukizi na yule anayemhudumia mwenye maambukizi wavae barakoa na kujaribu kupunguza kasi ya maambukizi kati yao. Sasa kwa yani ni vigumu sana kuzuia maambukizi baina ya wanafamilia, na ndio maana njia ya barakoa inaweza kusaidia kupunguza hayo maambukizi kati yao.
Dr. Minja, bila shaka mtakuwa mmeshapata kesi mbalimbali ama kusikia kesi mbalimbali. Tukiwa hapo hapo kwenye swala la wanafamilia, unakuta sasa pengine labda mmoja mume au mke amepata maambukizi. Sijui utafiti wenu unaonyesha kitu gani?
Yep.
Ni rahisi kweli kujilinda na kujitunza katika hali kama hii? Mna watoto wadogo ndani, mke na mume, kujitenga kabisa yawezekana?
Hapana, haiwezi, sio rahisi hasa kwenye mazingira yetu. Tuzungumzie hivi, yaani kama wewe una nyumba kubwa na vyumba vingi, sawa, unaweza ukatenga chumba kimoja na wewe ukawa umejizuia kwamba usiweze kuwasiliana na wengine walio katika nyumba. Lakini kwa mandhari yetu ya kawaida, wengi tunaishi karibu karibu sana, kwa hiyo ni vigumu sana kupunguza maambukizi. Sasa cha msingi ni hivi, mara nyingi watu wakisikia corona wanasikia kuzuia maambukizi kwa 100%. Tunachojaribu ni kupunguza kasi ya maambukizi. Yaani ni vigumu sana kufikia kwamba mtu atapata, yani aweze kujikinga na maambukizi kwa 100%. Kwa hiyo kadri tunavyoweza tunajaribu kufanya kila kitu ambacho kitaongeza kupunguza.
Dr. Kiluvya, tunasikia zaidi sana nawa mikono kwa maji yanayotiririka, lakini kama hivi sasa mimi nimetoka, nimeenda sokoni, nimeenda dukani, nimerudi, nguo ambazo nakuwa nazo, kirusi anaweza akatua kwenye nguo zangu.